Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa zahaba azanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Amin ya rabbal alamin. Yaqulu jalla al-izza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mtukufu wa daraja ana haki zaidi kwa waumini wote kuliko nafsi zao. Jana tumeeleza kirefu hilo eh? Labda leo kitu cha kuongezea, nini tofauti ya nabii na rasuli? Rasulu Muhammadun Rasulullah, sawa. Annabiyu aula ni lugha ya Kiarabu. Kuna tafsiri nyingi sana. Kuna wanaosema nabiyu ni yule mtu aliopewa ujumbe lakini hakupewa kitabu, lakini rasuli ni yule mtu amepewa ujumbe na akapewa kitabu. Sawa. Wengine wanasema nabiyu maana yake ni mtu amepewa ujumbe tu lakini hakulazimishwa kuufikisha kwa watu. Rasuli ni mtu aliopewa nabii utume lakini akakalifishwa kuufikisha kwa watu. Na nyingine nyingi ukisoma katika elimu ya tauhidi zipo kauli takriban kama 5 hivi utazikuta huko, lakini wakati hatuna, tutosheke na hizo mbili. Kwa maana hiyo wanasema kila rasuli ni nabiyu, lakini sio kila nabiyu ni rasuli. Kila rasuli ni nabiyu, kwa sababu huwezi kufika katika urasuli ila ufike kwenye nini? Kile kitendo cha kupewa wahi, ndo mtu anaukwaa nini? Unabii. Na wahi huu ni upi? Ni ule unaokuja kutoka kwa malaika Jibril alayhi salam. Kwa hiyo kama kuna mtu huko anajiita nabii mtaani kwenu, mumuulize ulize kapokea wahi kutoka kwa nani? Maanake wakati tuliokuwa nao sasa hivi huu mzuri, kama vile mtu asivyoogopa kujiita rais, basi haoni tabu kujiita nabii. Annabiyu aula bilmu'minina, nabii ana haki zaidi kwa waumini wote, min anfusihim, kuliko nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatuhum, mubtadaun wa khabar. Wa azwajuhu ummahatuhum, ay innahunna bimanzilati al-ummi fi at-tahrimi fala yajuzu li ahadin an yatazawwaja bihinna ihtiraman linnabii sallallahu alayhi wasallam. Yani wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wana daraja ya mama katika uharamu wa kuwaoa. Bimanzilati al-ummi fi at-tahrimi la yahillu li ahadin an yatazawwaja bihinna, si halali kwa yoyote kuwaoa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa hai kwa kuwaacha au hata akifa, maadamu huyu kaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kishaangukia katika daraja ya nani? Ya mama. Huwezi ukajiingiza hapo Ukataka kumuoa. Ai inna azwaja nabii sallallahu alayhi wasallam munazzalati manzilatal ummahati fil hirmati wal ihtirami, ay fi tahrimi zawajihinna ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa istihqaqi at-takrimi wat-ta'zimi wat-tawqiri. Wa amma fi ghairi dhalika fahunna ajnabiyatu fala yuqalu libanatihim akhwatul mu'minin wala yahrimna 'ala al-mu'minin wala yahillu an-nadhar ilayhinna wala al-khalwa bihinna wala irthihinna wa nahwi dhalika. Ndio jana tukasema tuache kidogo tuanzie hapo ili akili zetu zitakuwa bado ziko hapo. Katika kuonyesha khususiyati nabii sallallahu alayhi wasallam. Khususiya, yani khususiya ni yale mambo maalumu ya kipekee yanayomhusu mtu fulani. Kuna mambo hayo ni khas kwa mtu fulani, mwingine hawezi kuwa nayo hata kama wamefanana. Zinaitwa kitaalamu khususiyati. Kila kitu kina khususiyati. Siku moja tuliwahi kueleza darasa ili tuelewane. Mfano muda. Nini? Muda unaoanzia sekunde, zikifika 60 sekunde inageuka nini? Dakika. Na dakika zikifika 60 inakuwa nini? Saa. Na zikiwa 1440 inakuwa nini? Siku nzima. Huo ndio unaitwa muda au wakati. Sasa hicho nacho ni kiumbe, na kiumbe hicho nacho kina hususiyati hutoweza kuzipata katika kiumbe kingine. Watu wa mantiki wanakwambia mwalimu mzuri katika kufundisha na kueleza na kutoa faida kwa watu ni yule mwalimu ambaye akiingia darasani pale anapotaka kuwaeleza watu jambo, huwaeleza wale watu kupitia hususiyati za jambo lile, ili siku wakiliona hilo jambo au wakilisikia kwa mujibu walivyoelezwa na mwalimu wao, wasipate tabu kuling'amua na kulijua. Apitie hususiyati. Kwa lugha ya Kiqur'ani wanaita alama. Nini? Alama. Na watu wa lugha wanaita alama pia. Imekuja kwenye Qur'ani, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, na alama na nyota watu hupata kuongoka katika safari zao na nini. Sasa mwalimu mzuri ni yule anapowahadithia watu jambo hutumia nini? Alama au hususia za kitu chochote tu. Mimi hupenda kutoa mfano mmoja ambao mshausikia sana au hamjausikia. Kwa mfano, mtu hajawaipo kuona mpira, the ball, mpira, kura, hajawahi kuona, lakini anasikia duniani kuna kitu kinaitwa mpira, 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 mpira. Sasa akakuuliza wewe, bwana, mpira ni nini? Anataka kuujua. Jitahidi ndugu yangu umueleze huyu bwana kuhusiana na mpira kupitia na alama zake au hususiyati zake ambazo hazipatikani katika kitu kingine, ili siku akiuona ule mpira ajue huu ndio mpira. Yani tulia na usifanye haraka, mwambie mpira ni kitu kiko kadha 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 kadha. Usichanganye Ukamwambia alama zilizomo au hususia zilizomo kwenye mpira ambazo zipo katika kitu kingine, hiyo haitokuwa alama ya mpira wala haitokuwa hususiyati ya mpira. Kumbuka, alama ya kitu ni ile alama ambayo inapatikana katika kitu hicho, upati kwenye kitu kingine. Sawa? Kama watu wa nahwu wanasema wal harfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun allama. Walikuwa wanaelezea nini herufi? Walitoa alama za ismu, wakatoa alama za fiili, wakatoa alama za nini? Za herufi. Walipofika katika alama ya herufi wakasema wal harfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun allama. Herufi ni kile kitu ambacho hakina nini? Alama, ndo harfu. Chukua neno langu, lifananize neno langu hili, utakuwa mwanachuoni. Kuna kitu kingine alama yake ni kukosa alama. Alama yake ni nini? Alama ya kitu fulani? Alama yake haina alama, ndo alama yake. Mmeelewa vizuri? Nini alama ya yule? Yule alama yake hana alama. Kule kukosa alama ndio nini? Ndo alama yake. Basi ukitulia ukalituliza vizuri bongo lako, utagundua vitu kwa kupitia alama zao, na utajifunza mambo mengi sana, na utakuwa na chungu ya elimu kwamba hiki kitu alama yake ni hii, alama hii, alama yake nini? Hakuna alama. Nakumbuka mlaze tu hivi hapa. Huyu anataka kuja darasani kulala, huyu ndo malaika. Huyu alama yake kulala. Nakumbuka siku moja aliingia mtu msikitini kwetu tulipokuwa tukiswali kule Tamta. Tamta tulikuwa tuna msikiti wetu unaitwa Masjidul Irshad, huko mpaka leo. Ni msikiti ukiswaliwa na mashehe wa pale na walimu wa pale na sisi wanafunzi. Sasa ule msikiti ulikuwa umejaa fiqhi sana, umejaa na mpaka leo. Fiqhi haikwambii adhuhuri ni saa 7. Fiqhi haikwambii alasiri ni saa 10. Fiqhi haikwambii magharibi ni saa 12:30. Fiqhi haikwambii isha ni saa 2 kamili kama wengi mnavyojua. Bwana, tukutane msikitini, tukutane msikitini swala ya saa ngapi? Naambia swala ya saa 7. Hakuna swala ya saa 7. Kuna swala ya adhuhuri kwa alama zilizowekwa ndani ya vitabu vya fiqh. Mnalijua hili jambo? Kwa hiyo kuna watu wanakujaga misikitini humu wanagombana na maimamu kwa sababu saa mbili hatujaswali. Saa 2 bado. Mpaka sasa hivi saa 7 inapita hatujaswali adhuhuri. Bado saa nyingine. Mnanielewa? Sasa alikuja yule mtu kuswali mara moja, kaja swala ya alasiri imeswaliwa saa 10 kasoro robo. Ye anakuja saa 10 watu washaswali. Anakuja akajua hapa panaswaliwa saa ngapi? Saa 10 kasorobo. Siku yafuata akaja saa kasorobo, kumbe watu wameswali saa 9:30, alasiri ishaingia. Tumeelewa? Siku alokuja saa 9:30 ambia leo tuna swali saa 10:10. Akakasirika siku hiyo. Msikiti gani huu usiokuwa na mpango? Msikiti gani usiokuwa? Mimi nikamjibu, msikiti huu kukosa mpango ndo mpango wake. Unasemaje una mpango wakati ushajua mpango wake ni kukosa mpango? Tuko pamoja? Ni kutumia akili tu. Ngambia usipate tabu cheki. Msikiti huu kukosa mpango ndo mpango we. Ndo mpango wake msikiti huu. Kukosa mpango ndio. Kwa hiyo ushajua kwamba msikiti ule mpango wake ni kukosa.
Lakini nilimjibu vile kwa sababu ndio nilikuwa na majibu yake wanafunzi wakati ule na nini. Sasa hivi ningemuelekeza kidogo. Bwana, hakuna swala ya saa, kuna swala ya wakati. Msalini basi Mtume Muhammad. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala iwe ni lazima kwa waumini kwa muda. Kitaban yani faradhi iliyowekewa wakati, maukuta sio kama alivyofasiri mtu mmoja, yani swala iwe kwa waumini ni ibada ya saa ya ukutani, maukuta, yani saa sio swala ya ukutani, maukuta. Kwa hiyo inatakiwa wewe ujue na usipate tabu, nenda dukani kanunue kitabu, usisome mwenyewe, nenda kwa mtu anayekijua akufundishe auqatu swala. Na kitabu kidogo kizuri tu, kitabu kinaitwa Durarul Bahia. Duraru Shabani unacho ba? Unacho eh? Shabani anacho kitabu hicho, kitakuelezea nyakati za swala. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Unaona nyakati za swala hizo. Aqimis salata liduluki shamsi, adhuhuri, ila ghasaqi llaili, magharibi na isha hiyo, wa qur'ana alfajri, na swala ya alfajiri. Kwa hiyo lazima ujue alfajiri. Na alfajiri mzee ziko hizi mbili, kuna alfajru kadhib na alfajru sadiq. Kuna alfajiri ya uongo na alfajiri ya kweli. Sasa hayo huwezi kuyapata yote hapa katika darasa yetu hii, tunatakiwa tuyapate mavyuoni au madrasa kwa maustazi, kwa maustazi mnavyoita nyewe, na siku hizi imekwenda mbali zaidi, muktaz au ustaz. Ni ustadh. Ustadh neno la Kiarabu manake profesa. Ukimwita mtu ustadh manake muita ndio maana yake profesa. Ndio utasikia kuna ustadh Muhammad Abdul Wahab, ustadh fulani ni profesa. Wewe unajiitia itia tu ustadh, wewe ndio unamdharau ustadh, ndio umemprofesesha, ushamprofesesha mwenzio. Umeelewa Sheikh Rashid? Sasa tunarudi pale, mwalimu mzuri, mnakumbuka hapa eh? Nilitoka huko na hii ndio desturi yangu. Mwalimu mzuri ni yupi? Ni yule ambaye anawafundisha watu kupitia hususia za vitu anavyotaka kuwafundisha. Huyu ni mwalimu mzuri. Nini kamera? Mtajie sifa zilizomo katika kamera na alama zake ambazo huzipati katika kitu kingine. Tulikuwa mfano wetu tuliotaja ni nini? Mpira. Mshasahau mpira, hajawahi kuona mtu yuko kwetu huko Kisiju. Eh bwana, huko Dar es Salaam nasikia kuna mpira unachezwa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani Cup. Ramadhani? Tafuteni jina lingine.
Allah, ina jengine.
Tafuteni jina lingine. Ramadhani Cup sio vizuri, sio? Alafu wakati wenyewe ni ule ule wa tarawehe. Hapana, hapana, hapana. Kuna vitu vingine tunataka tujiongeze sisi wenyewe. Ramadhani Cup. Tafuta basi kama una haja ya kucheza mpira katika Ramadhani. Sisi tunasema siku yote baada ya lishani wakati wa nini? Wa tarawehe. Usiweke mpira wakati ule. Mpira ndo mpira. Refari anatukanwa, mchezaji akikosa goli anatukanwa, akifungishwa goli la tobo kama lile goli lililotokea kule Morogoro anatukanwa. Simeelewa? Lakini raha ya mpira lazima ipatikane Kigoma. Watu wengine wanacheza, wengine wamekuja kucheza nini? Ngoma na hizo nyimbo zenyewe sasa. Za basi ndio Ramadhani.
Hapana, sisi hatusemi haramu, lakini ndio Ramadhani mpira tena jina lenyewe Ramadhani Cup. La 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 la, Ramadhanu shahrul Quran, Ramadhanu shahrul ghufran, Ramadhanu shahrul muwasat, Ramadhanu shahru baraka. Ramadhani, usiatie mambo hayo. Una haja ya kuwakusanya watu katika mwezi wa Ramadhani wakae pamoja, watafutie jambo lingine, watafutie jambo lingine kabisa, lakini sio mpira. We Kingi, umesikia? Maana unapenda mpira wewe na una bukta yako mwenyewe unaenda kucheza kule. Huyu mtu wangu ndio maana namtolea mifano. Sawa. Mr. Kulwa. Sasa mtu hajawahi kuona mpira huo, hata huo unaochezwa katika Ramadhani Cup, akakwambia Omari Bago, nini mpira? Jitahidi umtafutie sifa zilizomo kwenye mpira ambazo hazipatikani kwenye kitu kingine, ili siku akiuona mpira kupitia auswafu wa khususiyat wa alamati dhakartaha ilaihi, ambazo umemtajia, ajue hunu ndio mpira. Chunga kumtajia sifa zilizomo kwenye mpira angalau moja ambayo inapatikana katika kitu kingine. Kwa mfano, ukamwambia mpira ni kitu cha mviringo, atakuja kukutana na chungwa, atalipiga dana dana, ushamkosea. Kwa sababu vya mviringo ni vingapi? Hata kichwa chake ni cha mviringo. Tumeelewana eh? Kitumbua cha mviringo, vitu vingi vya mviringo, duara, utakuwa hujamsaidia. Na kama usije kumwambia mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, huyu sasa unampa kazi ya kuua chura. Akikutana na chura atambitua, kwa sababu chura naye mwendo wake ni tulia, mpaka upate sifa iliyomo kwenye mpira haimo katika kitu kingine. Kitu hicho ndo kinaitwa khususiyat. Turudi katika mfano uliotupeleka kwenye mpira. Wakati, sekunde, dakika, saa, siku. Siku zina khususiyati zake hizi ngapi? Sasa zitizame hizo kama utazipata katika kitu kingine. Ya kwanza, mwendo kasi. Hakuna kitu kinachokwenda kasi zaidi ya sekunde duniani. Labda unacho kingine unaweza kuniambia Sheikh Umar. Na ukitaka kujua kwamba sekunde inakwenda mbio kuliko kitu kingine, chochote kinachokwenda mbio lazima kimathilishwe na sekunde. Mwenyewe utasema jet fighter, yani ndege ya kivita inakwenda mbio sana. Kwa nini? Kwa sababu inakata kilomita 1000 kwa sekunde kadhaa. Hupati kingine zaidi ya sekunde. It means what? Inamaanisha kwamba sekunde iko mbele, hiyo jet fighter, ndege ya kivita iko nyuma inaifukuza ile. Msalimu Mtume Muhammad. Wasomi wanasema kitu kinachokwenda kasi kuliko kitu kingine wamegawanyika. Kuna wengine wanasema sauti, ukisema we, namna inavyosafiri pia lazima uweke sekunde mbele kisha useme hiyo sauti. Wakina wataalamu Bacon wanasema mwangaza, ukiwa kwenye kiza, ukiwa shatochi cha vile unavyosafiri mwangaza ni mwendo kasi zaidi. Hapana, lazima tuujue mwendo huu unakwenda kupitia nini. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokwenda kasi zaidi ya sekunde. Maana yake hakuna kitu kitakachopita haraka zaidi ya umri wetu, kwa sababu sisi tunaishi kwa mujibu wa muda na wakati. Na ukitaka kujua hilo, hebu asimame mtu hapa mwenye miaka 40 alafu aniambie kachoka kwa kuishi miaka 40, kwamba wacha nife sasa miaka 40.
Kusoma nimesoma miaka mingi sana. Hiyo ni mambo kitu kingine. Nataka wewe, mimi mwenzio nilikuwa hapa Kichangani huu mwaka 30 na kitu naswalisha. Lakini naona sasa ndo kwanza jana nimekuja. Ndio maana kila ukinitafutia miundo mbinu ya kutoka hapa unanitafutia ugomvi. Wala usifikirie kunitoa kabisa, tutagombana. Usmani, kama una vizia vizia uimamu, hii mifano yangu tu ya kusherehesha darasa. Tunakwenda katika kuhususiati za Mtume Muhammad. Lakini lazima tuanze mbali ili tupate vingi. Sawa? Nuhu alayhi salamu ni nabii alioishi miaka mingi kuliko nabii mwingine yoyote, wanasema. Ameishi miaka 1380. 1380. Karne ngapi? 13 na miaka 80, ambayo wewe pia uifiki hiyo miaka 80. Utakufia wakati wote tu hapo. Yeye amepiga miaka 1300. Wenyewe watu wa tarikhi wanamuita atwalul anbiya'i umra, nabii mwenye umri mrefu zaidi kuliko nabii mwingine. Siku aliyotaka kufa huyu, roho yake kutolewa, aliulizwa na malakul maut, ya atwalal anbiya'i umra kaifa wajadta dunya. E bwana, uliishi wewe zaidi kuliko nabii mwingine yoyote, hebu tueleze ajabu mbalimbali ulizoziona duniani. Umeona ajabu nyingi sana. Akasema ajabu ya kwanza ni nyinyi kunishangaa mimi kwa nimeishi sana. Nimeishi sana mimi. Mimi. Bwana, umepiga miaka 1000 mimi. Anasema hii ndio ajabu. Sijaona ajabu yote, sijaona corona mie, sijaona nini, ni ajabu ya nyinyi kunishangaa eti mimi wa zamani. Hii ndio ajabu yangu. Inni wajadtu dunya ka annaha darun laha babani. Hiyo dunia mimi nimeiona na muda alioishi hapa kama nyumba yenye milango miwili tu. Nimeingia mlango ule nikatokea huko. Ngoma ngapi? 1300 na ile inayotajwa katika Qur'ani miaka 950 ni miaka ya kazi. Miaka kwamba katika miaka 1300 na alikuwa mtume akiwalingania watu kwa miaka 950. Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameishi miaka 63. Ndani ya miaka 63, 40 yote hakuwa mtume, isipokuwa miaka 23 hii ndio alikuwa mtume. Umeelewa eh? Mwana mtu mmoja afanya ha. Ndio maana ukiona ikitajwa ile miaka 950 inaelezea amewalingania watu kwa miaka hiyo. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'ai illa khasara illa firara. Kumbe mnajua illa firara. Tumeelewana? Miaka 950 asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, hakulala. Anawalingania watu, hakuna walichokipata watu wale isipokuwa kukimbizana tu na kumkimbia. Tumsalini Mtume Muhammad. Hiyo ni alama ya kwanza ya nini? Ya wakati. Nayo nini? Mwendo kasi. Ya pili, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita katika umri hairudi tena. Vitu tunavyoweza kuvimiliki zaidi ya muda. Tunamiliki vitu vingi sana, watu. Kuna watu wengine wanamiliki watu Tunamiliki pesa, mahela, mashamba, mifugo, madini, lakini vyote vyote hakuna hata kimoja chenye thamani ya sekunde. Na ndio maana ukuti duka linalouzwa sekunde, kwa sababu tusingeweza kununua sekunde. Na Mungu anatupa bure tu, lakini anatuambia ni kitu cha thamani sana, nakupeni hicho. Usipoteze muda wako, usipoteze. Bora upoteze almasi au tanzanite au dhahabu au safaya au rubi au mabilioni ya pesa kuliko kupoteza sekunde moja tu, kwa sababu Mungu anakuleta duniani kwa sekunde zako maalumu, idadi yake ni hiyo hiyo, haiongezeki. Wachunguzi wa mambo wanatuambia kama sisi watu wa Mtume Muhammad ni miaka 60 tu, miaka 60. Ukipiga hesabu miaka 60 kwa hesabu haya niliyosema mimi ni siku 21,600. Ndio hizo hizo siku 21,600. Hebu kapiga hesabu zimebaki ngapi? Sasa miongoni mwa hususia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake, sisi wanaume wote wake za Mtume ni mama zetu katika uharamu, hatuwezi kuwaoa hata ukiwa kidume vipi, hata ukiwa wanaume, lakini wanaume sawa, lakini katika uharamu wa kuwaoa na heshima, kuwatukuza. Ukimwona mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea, ujue huyo ni mamako. Sawa. Wanawake wao hili hawana, inabaki ile ya kuwatukuza, kwa sababu wanawake hawaoani. Ndio Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja aliitwa na mwanamke mwenziwe, ya umma, ya ewe mama, akamwambia ana lastu ummu lin nisai, mimi sio mama wa wanawake, mimi ni mama wa wanaume. Umeelewa vizuri hiyo? Kwa hiyo sijui hapa kuna mtu mkewe akimuacha kwa mfano au akifa, mimi siwezi kumuoa. Hebu anyoshe mkono juu. Labda awe mke wa babangu au mke wa mtoto wangu, lakini ukitoa hapo, twende tu, nitajipitisha pitisha mpaka nachukua. Haya, mtume mwenzio nikuulize, dogo hilo, mswalini Mtume Muhammad? Hapana, ana nafasi kubwa sana mtu huyu. Sisi bwana tuna tena, kuna watu bwana hatari, wanakuombea ufe ili achukue chombo hicho. Anakuombea ufe achukue. Saa ingine ndugu yako kabisa anajipitisha pitisha, shemeji yupo huyo, manake yuko hai. Unatikisa kichwa. Ndio maana tunaambiwa waficheni wake zenu, utakuja kuombewa kufa wewe, mfiche asitoke huyo. Sawa, sio nawakabisha shemeji yenu huyu, wazi wazi tu. Umeelewa bwana Kela? Twende mbele. Tumeelewa vizuri hapo eh? Wa azwajuhu ummahatuhum. Kisha akasema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin, na wenye nasaba, yani wenye ukoo wana haki zaidi kurithiana na hata kuoana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Anaona tunawatoa wapi? Wenye nasaba wana haki zaidi ya kurithiana na hata kuoana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Sawa? Kwa nini hapa imekuja hii? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam harithiwi. Mtume harithiwi. Harithiwi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado unazidi tunamkosa jamaa. Lakini sisi kwa sisi tunarithiana, sisi kwa sisi tunaoleana. Ndio hii hapo. Wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin. Tumeelewana eh? Wanaweza kuozana. Fi kitabillahi, Katika maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Wana haki zaidi ya mambo hayo minal mu'minina, kuliko waumini wengine, wal muhajirina, na hata wale waliohama kutoka Maka kuja Madina. Kabla ya hapo walikuwa kuna kurithi kwa hilfi au kwa imani tu. Kwa mimi muumini naweza kumrithi muumini mwenzangu hata kama hana nasaba na mimi. Muhajirina, ili uelewe vizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati watu wameingia Madina hapa, alifanya kitu kinaitwa taahi. Taahi. Alifanya wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu, yani ndugu mmoja wa Maka, mmoja wa wakalihisi lile kwamba wanaweza kurithiana kwa sababu udugu ule ameuweka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa aya hii inaondosha hilo kwamba muhajirina hawezi kumrithi answari wa Madina labda kwa udugu wa al-arham. Ndio maana imekuja hiyo minal mu'minina wal muhajirina, sio kurithiana kwa sababu ya imani tu. Na hili ni zuri tulieleze. Innamal mu'minuna, innamal mu'minuna, Mungu anasema katika Qur'an, hakika waumini wote ni udugu wenyewe, sio kwenye kurithiana, ni udugu wa imani na kuhurumiana, kusaidiana, kusikitikiana. Lakini mirathi ina namna yake aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata uwalii katika kuozeshana. Niliwahi kuona kesi moja zamani, kuna binti mmoja katika msomi kidogo hivi, alikuwa yuko chuo, sikitaji chuo gani, lakini kule kule akapendana na mtu chuoni, akaleta habari za kutaka kuolewa naye. Kufika nyumbani, wazee wake wakamtizama huyo anayetaka kuoa, wakaona haingii katika ile misingi miwili aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake muozesheni. Wakamwona kweli kasoma, lakini dini yake haijakaa vizuri, kasoma kweli lakini tabia zake sio zetu, na mtoto wetu sisi tumekulea vizuri. Wakakataa mtoto kwa sababu alikuwa amesha fall love, na watoto siku hizi wanapendana, huambii kitu bwana, haijawakuta mitihani hiyo huko. Eh bwana, huyo siye mamangu, binti yangu, nimekusomesha, nimekulea vizuri, subiri atatokea mtu anayefanana na wewe, huyo hafai. Ah, ameshampenda. Na wana neno lao la kisomi, naomba wazee wangu muheshimu hisia zangu. Yashawakuta, msingecheka hivyo. Wazee wangu naomba jamani, na mimi mwanadamu nina hisia zangu, mheshimu hisia. La, kweli hisia zako, lakini mimi nina misingi. Wanatoroka watoto au uondoka sasa, wakamkuta shekhe ambaye kafahamu juu juu, njoo nikuozeshe mimi, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Mungu anasema waumini wote ni ndugu, kwa hiyo mimi naweza nikawa ndugu nikakuozesha. Wanaolewa watoto namna hiyo, hapo hakuna ndoa. Nyie watu wa habari mmesikia, itengezeni vizuri hii, ni matatizo huko yako, kwamba hakika waumini wote ni ndugu, basi tengenezeni udugu wenu, eti ndio mpaka katika kuozeshana. Hapana, mawalii ni wale wale 11, tutawataja inshallah hata kesho. Babu, baba, inateremka chini. Kama hayumo katika hao, haiwezekani kukuozesha, labda iende sasa katika ile waliyu am. Kuna waliyu khas na waliyu ndio hakimu anaingia sheria, sio hakimu huyo hapa huyu wa mahakama ya kwanza, sio wala mahakama ya pili wala ya rufaa. Hakimu wa kisheria katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu, babu, baba, alafu anakuja nani Omar?
Anakuja kaka, akhu shaqiq.
Akun shakiki, kaka yako.
Baba mmoja mama mmoja. Akikosekana anakuja nani?
Ibnu akhi shaqiq, ibnu akhi shaqiq.
Akhu li abi, akhu baba, yani kaka wa baba mmoja, sawa. Akikosekana huyo anakuja nani? Ammi shaqiq na baba. Akikosekana ammu li abi. Akikosekana ndio ibnu. Ibnu tutazipanga vizuri, tutaziandika, mkahakikisha hilo linafanyika majumbani huko na mitaani. Hamna kuozeshana. Kuja mimi nishaolewa. Kakuozesha nani? Si yule fulani nilisoma naye mwenzio darasa moja, yeye Muislamu na mimi Muislamu. Ndio maana kusema maneno haya hapa leo. Wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na wenye nasaba wana haki zaidi baadhi yao kwa baadhi nyingine, kwa kurithiana na kuozana. Hilo lipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani katika maandiko yake. Minal mu'minina, kuliko waumini wengine, wal muhajirina, na muhajirina. Umeona hiyo mina kuliko, ila lakini antafalu ila auliyaikum maarufa, kama mkifanya wema kwa marafiki zenu sio vibaya. Kama mkifanya wema kwa marafiki. Hii sasa upande wa wasia wa rafiki yako hakurithi rafiki yako, lakini kuna mlango unaitwa wasia. Unaweza kuhusia mali yako ukifa kiasi fulani iende kwa rafiki yako. Na hapa kuna darasa refu sana, labda kesho tunaweza tukalieleza. Kuna matatizo, kuna makesi mengi. Hata nilivyoingia katika mahakama ya mkoa pale, kuna kesi nyingi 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 zinazohusiana na kitu kinaitwa wasia. Kesho tutaueleza vizuri, semeni inshallah. Hivi tunataka tuviseme, at least uwe mnavyo, na kama mna rekodi na kama hivi vinabaki itasaidia. Kwa hiyo inawezekana mtu hakurithi, lakini ukaamua kufanya hichi kitu Mungu kakiita maarufa, ndo wasia, kwamba jamani, ndugu zanguni, mimi huyu unayemuona Sheikh Athmani nimetoka naye mbali sana. Kwa hiyo ikitokea ndani nimekufa, kile kibanda changu cha Mbagala namuhusia yeye, jamani mumpe. Hakuna kurithi kilichoachwa na aliyekufa, ila kwanza mtoe vitu viwili, mtoe deni la Mwenyezi Mungu pamoja na deni la ibadi na wasia. Jamani, mnasikia huko? Sio changu chiwekwe, kila mmoja tuuzeni, kila mmoja achue chake. Akifa mzee wako, ndugu yako yule ambaye wewe unamrithi kisheria, kwa kuna watu wengine sio kwamba unaweza tu kumrithi kaka yako au mdogo wako. Ikiwa mdogo wako au kaka yako amekufa kaacha mke na wazazi wawili na watoto, we upati Shabani aumo. Hilo nalisema kwa nguvu sana. Makaka mnakuwa mna tabu. Amekufa mdogo wako, mfano kama vile mimi nataja Omar al-Hadi amefariki, Mungu amrahamu, kamwacha babake, kamwacha mamake, kaacha mke. Maana kusema nimezaliwa naye tumbo moja. Hiyo mipango yako, sio mipango ya Allah. Nani alikuwa ajui zamani? Hebu anyoshe mikono juu. Mnafanya tabu huko, mnaanza mahakamani, mnatesa mashemeji zenu. Kesi hizo nimezikuta pale, nimeingia ofisi ya mkoa. Mtu kafa, kamwacha mke, kamwacha baba, kamwacha mama, kaacha watoto. Kaka analeta zengembwe pale, haiwezekani shemeji, haiwezekani shemeji nini? Mungu hajakupa wewe. Nenda katafute nawe nyumba yako, ufe urithiwe. Unangojea ngojea vya watu tu. Katafute nyumba yako ukaiweke kitunda huko, ufe watu nao wakupige mirathi. Umeelewa Sheikh Omar? Mbona mmenuna hapo kidogo? Mlikuwa mnafikiria mnapata, hampati. Hii fani muhimu sana, lazima tuieleze. Huo ndio Uislamu wetu jamani. Hapa nilimweka Ustadh Jafari. Yuko wapi Imam Jafari? Jafar, nilimwambia Jafari afundishe mirathi hapa.
Na nyinyi mabwana, ikianzishwa mirathi kufundishwa hapa, njooni msikie. Na muamini vizuri Imam Jafar katika upande huo, tumefanyia kazi nzuri kabisa. Au Omari, wewe uje kufundisha mirathi hapa, sema inshallah. Sawa jamani? Ila antafalu ila auliyaikum, ndo marafiki zenu, ila mtakapoamua kuwafanyia marafiki zenu maarufa, wema. Wema kwa maana nini? Wasia. Mkaandika wasia, jamani, sawa, huyu jamaa pati huyu au yule mtu ambaye hana fungu katika mirathi, pia mnaweza kama hapo nilivyosema, kafa Omar Alhadi angeweza kuniandikia mimi, anamwambia mkewe, bwana, nikifa shemeji yako ile buti nyekundu ile usiitie katika mirathi, atamalizia Sheikh Walid. Kwa hiyo ningepata kwa wasia. Sawa sawa. Kana dhalika fil kitabi mastura, liwe hilo katika maandiko ya Mwenyezi Mungu ni lenye kuandikwa zamani sana, fi lauhil mahfuz, limeandikwa fi lauhil. Msije mkabadilisha nyinyi huko mitaani Ilala, Magomeni, Tandale, Mburahati, Kariakoo, Tanga, wapi. Hili fil kitabi llahi mastura, ndio Kana dhalika fil kitabi mastura. Tumalize nakuja mambo mengine. Wa idh, na wakumbushe wewe Muhammad, akhadhna minal nabiyina, pale tulipochukua kwa manabii wote ndio mbele mithaqahum, ahadi yao ya kwamba watafanya kazi vizuri ya kuwafikishia watu ujumbe na kusaidiana na kusapotiana na kutiana nguvu. Wa minka, na tulipochukua ahadi kutoka kwako, wa min Nuhin, na kutoka kwa Nuhu, wa Ibrahim, na Ibrahimu, wa Musa, na Musa, wa Isa ibn Maryama, na Isa mtoto wa Mariamu. Mungu mara nyingi kila kimtaja Isa anasema Isa ibn. Wewe unapata wapi Isa ibn Allah? Isa ibn Maryam. Mungu mwenyewe kishaondosha matatizo. Isa mtoto wa hakuna Isa mtoto wa Mungu. Isa ibn Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulichukua kutoka kwao ahadi ngumu. Yani hapa kinachotakiwa kisemwe kijulikana kwamba mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alifunga nao ahadi ya kufanya hii kazi. Tena ahadi yenyewe ngumu. Amewataja hawa watano ndio wanaitwa ulul azmi. Ulul kawataja watano hawa kama wale wanaitwa hawa kisheria ulul azmi, mitume yenye azima, manake ni mitume iliyopata tabu kubwa. Sheikh Musa, karibu huku mbele bwana, nimekuona bwana, japokuwa darasa inakwisha, lakini njoo mbele huko dakika 5 hizi tukiwa na wewe huko. Sawa sawa, mmenielewa vizuri? Mitume Mwenyezi Mungu aliwapa ahadi ya kufanya hii kazi na ya kusapotiana na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Utakaa chini bwana? Basi mwache aje. Sawa sawa. Hapa niseme kidogo. Walimu na ndio sisi tunaofanya kazi hii. Mitume imechukua ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Mwenyezi Mungu. Imetajwa mara nyingi kwenye Qur'ani kwamba wataifanya hii kazi ya tablighi halan, iwe itakavyokuwa, imenyesha imekataa, wamekula wana njaa, wamependwa wamekataliwa, wamesapotiwa wamefukuzwa, lakini wamechukua ahadi kwamba mtafanya hiyo kazi, kama kusapotiana wasapotiane wao wenyewe kwa wenyewe. Mmenielewa vizuri? Hapa kuna vitu vingi, lakini viwili vikubwa. Kwanza, watu wanatakiwa wajue al ulamau warathatul anbiya. Hawa mnaoona wanachuoni hawa kina Sheikh Musa na walimu wa madrasa, hawa ni warithini wa mitume, wamerithi pia kitu hicho kwamba wana mithaq ghalidh. Kama uko mwalimu hapa Basi ujue nawe umepata mithaqun. Ifanye hiyo kazi iwe itakavyokuwa, umekula una njaa. Usiwaangalie hawa watu, mtizame aliyokupa kazi hiyo, nao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jana nimesoma aya ambayo ilinipa taslia mimi. Ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kum minashakiri. Ni ikhtiyari ya Allah, istifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamchagua mtu amtakaye. Usiwaangalie watu, wewe fanya kazi tu. Na uzuri wake kama nilivyosema juzi, ukiifanya hii kazi Mwenyezi Mungu anakuona, lakini kwa sharti ya kumtizama nani? Kumtizama nani? Mwenyezi Mungu. Fahkum bihukmi rabbika fa innaka biayunina. Na kwa sababu hii kazi ni jihadi, hii kazi nini? Kazi ya kusomesha, kazi ya tablighi. Kuna baadhi ya watu ukitaja neno jihadi wanastuka hivi kidogo, wanajua jihadi nini? Mapanga mapanga kuwa na jihadi kubwa. Hapa nimekaa mimi, hapa nipo katika jihadi hii nini? Mwenyezi Mungu anasema na hadithi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na juzi tumeisoma hadithi hiyo, thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu Mungu amethibitisha kabisa, amejihakikishia kuwasaidia maisha yao. Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa, muoaji anaotaka kujikinga na zina. Wa pili, walmukatabu yuridu al-adaa, mtumwa alioandikishiwa na bwana wake, ukileta kiasi kadha utakuwa huru, Mungu atampa. Na watatu, walmujahidu fi sabilillah, mwenye kuipigania dini ya Allah subhanahu. Sidhani kama kuna jihadi kubwa kuliko kushika kipaza sauti kama hivi ukawafundisha watu haya tunayoyasema leo. Mangapi tumeyajua hapa? Watu wengi tulikuwa tunajua habari ya mirathi kama nilivyoitaja, kwamba wewe ndugu yako amekufa, tena baba mmoja mama mmoja, lakini amemwacha mke na baba na mama na watoto, wewe hurithi. Ulikuwa unajua zamani? Si ungeleta tabu kule Morogoro wewe, kwamba mdogo wangu kaka yangu mimi kule Morogoro kungekalika haumo, kwa sababu hawa kuna mani on warith, kuna kinachokuzuia kurithi. Kuna baba yako, kuna mama, kuna watoto wa marehemu na mkewe. Wewe mzee, subiri mafungu yaishe, kitakachobaki katika mafungu kama kipo ndiyo chako, kama kimemalizika katafute chako ufe urithiwe. Mswalini Mtume Muhammad. Hii jihadi sio jihadi eh? Hii jihadi kusema kwamba jamani, pamoja na yote jamaa, hii mwezi wa Ramadhani tusicheze mipira Ramadhani tena. Mpira yenyewe tunauita kwa jina la Ramadhani, Ramadhani Cup. Hivyo hapa watanipenda wale eh? Watanipenda? Mwenyezi Mungu ajalie wanipende jamani, kwa sababu mimi nawazindua. Ramadhani ni mwezi wa tarawehe, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, Ramadhani ni mwezi kadha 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 kadha, ndio jihadi yenyewe. Sawa. Neno la kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam tusimchezee mwenzetu, ana hususia si za kawaida. Wakeze wote, mama zetu sisi wanaume wote wakeze Mtume ni. Kuna watu hawataki sisi tuseme hivyo. Tukisema hivyo jihadi sio jihadi, jihadi. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu kwa ile hadithi niliyosema atanisaidia tu. Thalathun haqqun ala Allahi aunuhum. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiona mambo yangu yanakwenda kwenda kwa sababu ya hadithi hiyo. Mbona mnitizami hapo? Basi kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue ahadi? Tizama kubwa linamalizika. Liyasala as-sadiqina an sidqihim. Hapa kuna maneno eh? Liyasala as-sadiqina an sidqihim, inawezekana ili apate kuwauliza wa kweli kutokana na ukweli wao, au alkadhibina an kadhibihim. Sheikh Umar uliwaza siku moja hicho, liyasala as-sadiqina. Huyu kisha kuwa mkweli anaulizwa nini? Huyu mkweli, mkweli anaulizwa mjanja mjanja, bwana, hatukuelewi, una ujanja ujanja, njoo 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 njoo, hebu tu. Lakini as-sadiqina kuonyesha kwanza mitume yote ni wakweli, lakini pamoja na ukweli wao nao watapekuliwa.
Sasa darasa iko kwetu sisi. Ikiwa mtume ataulizwa kazi aliyoifanya, wewe hadha min babi au la hadha min babi. Ikiwa mtume atafanyaje? Wewe ambaye mwenzangu na mimi unajikalia magomeni tu hapo na huna sifa ya sadiq, wewe ndio utaulizwa sana. Maana yake nini? Tuandae majibu ya maswali tutakayoulizwa. Na mara nyingi tunasema maswali yako mengi, lakini haya manne muhimu sana. La tazulu qadama mri'in yawma alqiyama hatta yusala an arba khisalin, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Maswali manne. Mtu ataulizwa kwanza umri wake wote kaumaliza wapi? Jipange. La kwanza, umri wako umekwisha wapi? Na kila mmoja taban anajua umri wake anaumalizikia wapi: sokoni, barabarani, darasani, msikitini, shamba, kila mmoja. Inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa fil akhirah liyattakhidhu ba'dahum ba'dan sukhriya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Kwa hiyo kila mmoja anajua Sheikh Athmani maisha yake yako wapi. Mtu ataulizwa. Swali la pili ataulizwa ujana. Ujana wako umeuchakaza wapi? Kwa nini ujana? Kwa sababu ndio mahallul amal wa mahallul ibada wa mahallul haraka. Ujana lazima uulizwe kwa sababu ndio sehemu ya kuweza kufanya. Wazee hapo wanatoka toka kidogo, lakini wewe kijana. Kwa nini? Kwa sababu kijana ndio nguvu ya kila kitu. Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Nguvu hapa, wewe kijana unanitizama, Mungu ataenda kuuliza ujana huo umeuchakaza wapi? Barabarani, mpirani, kwenye vitasa, darasani, kwa mabinti, kubeba mizigo, kukimbia. Waswahili wanakuambia ujana maji ya moto. Wewe ushawahi kumwona mzee ana troti hapa mpaka Chalinze? Na akitroti hapa Manzese mbali hawezi. Lakini wewe unaweza kutoka hapa unakimbia mpaka Morogoro, unaenda kufuturu kule saa 12:30. Sasa unaambiwa hiyo mikimbio yako hiyo huwezi kuihamishia pahala pengine penye heri zaidi na wewe. Mikimbio hiyo. Ujana ndio nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuwaza, nguvu ya kupembua, nguvu ya kushauri, nguvu ya kula, nguvu ya kila kitu, hata uko kuabudu kwenyewe. Nikushakupeni mfano, si nilisema hapa au wapi? Juzi juzi niliondoka na jamaa zangu, tumeenda pahala, tumeenda kuswali, tumemkuta imamu mzee kabisa anatuswalisha. Swala ilikuwa ya dhuhuri ile, imamu anatoka chini kuinuka, basi ile yallah yallah Allahu akbar, anazunguka mpaka kibla na kipa mgongo, lakini hapo katikati kishazunguka hapo, kwa sababu hamna ile swala yenyewe ipo hapo ndani. Moja katika sharti za swala kuelekea kibla. Haya, ile Allah mpaka kama hivi mimi nazunguka hivi, kibla kiko nyuma, ninayo swala. Sasa kama ni kijana una nguvu zako na unajua kwamba unaweza kufanya ibada, tafuta ibada uzitumie pale. Mimi nashangaa vijana wengi sana katika masala tunkhilafia ya tarawih wanapiga rakaa 8. Utazitaka rakaa 20 ukiwa mzee wewe. Sasa hivi ujana unakusumbua. Utazitaka? Kama tulivyosema juzi sasa. Raka 20 kaeka Saidna Umar, si ndio? Hivi Umar wakati anaweka raka 20 zile, Uthmani hakuwepo? Ali, Ubay bin Ka'b, Hudhaifa ibn al-Yaman, wale arba al-abadila, kuna Abdalla wanne hao. Hao katika mambo ya kisheria hao wakipatana hao, hiyo imekwisha hilo jambo. Arba'ul abadila wanne, Walikuwepo wote, Abdallah bin Umar, Abdallah bin nani, walikuwepo wote wale, hawakumpinga Umari. Tumpinge mimi na wewe Kichangani. Msikiti unaitwaje vile? Wale ndani ya msikiti wa Madina hawakumpinga, tunampinga msikiti wa usiokuwa tana taa. Tulia, litizame vizuri jambo, litizame vizuri sana, kwa jicho kubwa sana, kwa jicho kuna larger eye na little eye. Kuna kulitizama jambo kwa jicho kubwa na kulitizama jambo kwa jicho dogo. Hili litizame kwa jicho dogo, usitizame kwa jicho kubwa. Ni la mwanzo. Mfano hapa mimi mnaniona, si ndio? Nawauliza, mnaniona mnioni? Mnaniona mnioni? Wala msiogope, fanyeni mnachokiona. Mnaniona mnioni? Mimi nakwambieni hamnioni. Nani anabisha? Jicho dogo linatakikana. Ndani nimevaa costume rangi gani? Nimekuja hapa natokea wapi? Jana nimekula daku nini? Na nikitoka hapa naenda kufuturu nini? Huo ndio kulitazama jambo kwa jicho dogo. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Utawaona watu wanakutizama lakini hawakuoni. Inawezekana ukaja kuja, kaja kuja, inawezekana. Labda washihiri wale wana maneno yao, jana nimekuja nyumbani yako lakini hapakukuta. Bana, tuyatizame ni mambo. Maadamu ni kijana, jitolee kufanya kazi ya ibada, jitolee kufanya kazi za kheri, pambana, kwa sababu utakuja wakati unayataka haya huwezi tena. Ndio ile bakaitu ala shababi bukaa aini fama naf'a albukaa wala nakhibu laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Kijana kuwa kama wale vijana waliotajwa katika Suratul Kahf, wanasifiwa kwa ushupavu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Ujana, tumia kijana